Kwa majina mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Wakenya, mmeona nini imefanyika Kisii? Mmeona leo nini imefanyika Kisii? Raila ameingia kiwanjani, ameingia kiwanjani na Simba Arati. Na vile wameingia kiwanjani na Simba Arati, ukumbuke wale elected leaders wa Kisii hawako hapo. Watu wakaanza kuimba kwa kiwanja. Wakenya kutoka Kisii wakaanza kuimba kwa kiwanja, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Walikuwa wanaimba Ruto must go na mbele ya Raila Amolo Odinga, mbele ya Simba Arati. Alafu wengine tena wakaanza kuimba Raila must go, Raila must go, Raila must go. Eh? Leo Wakisii wametuonyesha ya kwamba ile agreement Raila Amolo Odinga alisign na William Samoei Ruto hawajakubali nayo, hawajakubaliana nayo. Wakisii wametuambia ya kwamba hiyo agreement hawajakubaliana nayo, hawajakubaliana nayo. Wakisii wamesema hivyo kwa sababu behavior zao imetuonyesha pale Gusii Stadium vile walikuwa wanaimba Ruto must go mbele ya Raila Amolo Odinga, mbele ya Simba Arati. Alafu sisi tunasema tuna support serikali. Serikali gani? Na serikali ime lose ground kila mahali, serikali ime lose ground. Alafu unataka kusema ati Ruto atakuwa president 2027, atoe kura wapi? Atoe kura wapi? Hebu tuambie penye huo Ruto wako atatoa kura. Wacheni ufala, fikiria wewe, fikiria wewe. Ruto atatoa kura wapi? Hebu tuambie Ruto atatoa kura wapi? Mimi siwezi support hii serikali ya kunyanyasa watu, serikali ya kushika watu bila makosa, serikali ya kuua raia bila makosa. Serikali ya kunyanyasa watu, serikali ya kunyanyasa biashara ya watu bila makosa. Serikali inafanya watoto waache shule sababu ya school fees na pesa ziko. Huyu Ruto anatuambia nini? Alafu kumbuke juzi Raila alienda Kisii. Wale ODM elected leaders hawakuenda kwa hiyo mkutano ya Raila Amolo Odinga. Hiyo consultation meeting, elected leaders wa ODM kutoka Kisii County hawakuenda. Simba Arati ndiye alienda hapo na yule mama anaitwa Nancy Mayaka na one MP from Kisii County. Hao wengine wote hawakuenda kwa hiyo mkutano. Niliwaambia Kisii, watu Kisii wanajipanga, watu waelewi. Wakisii wanajipanga. Wakisii wanajipanga. Wakisii wanajipanga. Mimi nawaambia ukweli. Siasa lazima tuangalie vile siasa inaendelea. Wacheni kulazimisha siasa. Wacheni kulazimisha siasa. Ona watu wa Western. Watu wa Western pia wanajipanga, Waluhya wanajipanga. Mimi nasema ukweli, mimi sikudanganyi. Ilikuwa jana uliona kwa mazishi ya Wafula Chebukati, former IEBC chairman, uliona kwa mazishi yake Moses Wetangula amekuwa adui wa, anaitwa Natembeya, governor wa Trans Nzoia, amekuwa adui wa Natembeya for a long period, muda mrefu sana wamekuwa adui. Wamekuwa adui muda mrefu sana, lakini jana walisalimiana, wakaongea. Kumaanisha nini? Hawa jamaa wanaivisha kitu hao watu wa Western. Na ikiiva, my friend, siasa, wacha kufanya siasa ya kulazimisha. Tunaongea tu ukweli. Watu wa Western wapige kura yao block, Wakikuyu wapige kura yao block, Wakamba wapige kura yao block. Alafu Wajaluo tupate hata 40% from Luoland. Ruto anaenda nyumbani roho safi. Na 2027 Ruto anaenda nyumbani. Raila support Ruto, hata support Ruto 2027 Ruto anaenda nyumbani na Ruto is one term president. Ruto is one term president. Hakuna kitu nyingine. Wewe support serikali, hatujakukataza. Wewe support serikali, that's your right. That is your right kusupport serikali. Mi Pia mimi, it is my right to go against government. It is my right kupinga serikali ikifanya vitu ovyo ovyo, vitu mbovu mbovu. It is my right kupinga serikali. Sasa hii serikali hakuna mahali inaenda, hakuna mahali hii serikali inaenda, hakuna mahali hii serikali inaenda. Ruto amedanganya watu muda mrefu sana na urongo urongo zake. Ruto amedanganya watu muda mrefu na urongo urongo zake. Mimi William Jahome nitaanza kuangalia vile Ruto amedanganya Wakenya tangu aanze kampeni ya 2022 general election, kampeni yake ya presidential candidate mpaka apate president. Baada ya kupata president, nitaangalia hizo urongo zote mpaka leo, tuone Ruto ako na urongo ngapi amedanganya Wakenya, ako na urongo ngapi amedanganya Wakenya. Lakini mtu hawezi simama kwa podium, mtu hawezi kusimama kwa dais, mtu hawezi chukua microphone alafu anatuambia tu support serikali. Inatufanyia nini serikali? Inatufanyia nini kama wakubwa ndio wanashiba? Si wakubwa ndio wanashiba, eh? Si wakubwa ndio wanashiba? Au MPs wa ODM hao ndio wanapewa pesa? Raia wanapewa pesa? Raia hawapewi pesa. Sasa lazima tuseme enough is enough. Au MPs wacha washibe, eh? Raia wanateseka. Sisi lazima tuongee. Kama serikali ni mbaya, ni mbaya. Huwezi tulazimisha kusupport serikali na serikali ni mbaya. Huwezi tulazimisha kusupport serikali na watoto wetu wanaacha shule. Huwezi tulazimisha tusupport serikali na watu wanakufa kwa mahospitali sababu ya dawa. We ukigonjeka kidogo unapelekwa Nairobi Hospital na bill na pesa mingi sana, unapelekwa Dubai, unapelekwa sijui Saudi Arabia, unapelekwa India, alafu raia yeye ako hapo, yeye kazi yake ni kurusha mawe, kazi yake ni kuregesha tear gas, kazi yake ni kung'oa reli. Oh my friend, this time round Ruto anaenda nyumbani roho safi, with or without Raila support. Ruto anaenda nyumbani roho safi, roho safi. Wakisii wametuonyesha ya kwamba hawako na Ruto. Wakisii wametuonyesha hawako na Ruto. Sasa tunasubiri Ruto aende Western. Tunasubiri hata baba aende Western. Kumbe consultative meeting baba alikuwa anafanya, hakufanya Kisii my friend. Alienda tu kukunywa chai. Lakini Wakisii consultation meeting inafaa raia ndio waitwe, si ati unafanya consultation na wakubwa wale ambao wameshiba. Wale ambao wameshiba. Angalia vile Raila ameona aibu huko Kisii. Sasa my friend William Samoei Ruto, wewe unaenda nyumbani roho safi. Na sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tutachagua presidential candidate wetu. Na tukisema huu ndio presidential candidate, hakuna mwenye atampinga na hakuna mwenye atamzuia kuingia State House. State House tutaingia na lazima, hata usimame wapi tutaingia State House. Ile ya 25th of June 2024, ile ya Gen Z tunaongeza tu kidogo, tunakuondoa mara moja. Huwezi tuhangaisha hivi alafu tunaangalia. Tunakuondoa mara moja. Kwisha maneno. Tunakuondoa mara moja. Thank you very much. Mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Unaweza nifuata kwa X, TikTok, Facebook. Hapo bado naitwa William Jahome. Lakini kwa YouTube naitwa Jahome TV. Thank you very much. Thank you very much for your support.